Dynamo namjua nje kinje nje, yaani namjua vizuri Dynamo. Na kitu kingine napenda kuwataarifu watu wanaopenda kupiga piga picha. Dynamo sasa hivi ana kimavi. Dynamo ana gundu. Hapigi picha na mtu ila atafeli. Alijaribu kupiga picha na wasanii wengi na wengi wamepotea kwa sababu amepiga nao picha. Kama kina Rinex, kama unamkumbuka Rinex. Alikuwa anaimba vile, mimi mwenyewe nilikuwa nikimpenda sana yule dogo. Lakini maskini alichokosea alienda kupiga picha na Dynamo. Kina Shetao, wote wamepotezwa kwa sababu ya kupiga picha na Dynamo. Kina Ommy Dimpoz, wapo wasanii wengi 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 waliopotea. Sasa hapa alikuwa ameganda nani Marioo. Marioo uko wapi? Akimwambia niko Coco Beach, anaenda anapiga naye picha na post. Marioo akaona huyu jamaa akamchenga. Sasa hivi Marioo yupo naye. Na kabla ya Marioo alikuwa anamganda Jux. Jux naye akamshtukia akamchenga. Akamtafuta Barnaba sasa. Sasa apiga naye picha. Alienda kupiga picha na Raila, Raila akafeli. Kakosa urais. Kwa hiyo na kwa watu wa kawaida ambao si wasanii, wasijipendekeze kupiga naye picha Dynamo. Ukipiga naye picha hata maisha yako yatakwenda vibaya, utakuwa na maisha magumu mpaka hautoamini. Mimi nawaambia watu hawataamini maneno haya, lakini ipo siku watakuja kuamini watakapokuwa na ugumu wa maisha. Dynamo ukipiga naye picha hapa, kama ulikuwa na mpango wa kwenda mahali kupata shilingi 10,000 ya kula, yule mtu utamkosa, hutomkuta. Kwa sababu umepiga picha na Dynamo.
Sasa hili jambo unaloongea ni kama lipo, lakini sielewi undani wake linakujaje.
Nikuulize swali. Jiulize kwa nini Harmonize aliamua kufuta picha zake zote za Dynamo kwenye page yake ya Instagram.
Labda kwamba kasha move on, mimi na lebo yangu sasa hivi.
Gundu, kasha move, mtu anaweza kupoteza kumbukumbu kwa sehemu aliyotokea. Hakuna mtu anakubali kupoteza kumbukumbu ya mahala alipotokea. Lakini anafuta gundu. Anajua jamaa atamkwamisha huyo kwa kuendelea kuwa na picha zake. Yaani mimi nashauri mtu yeyote ambaye ana picha ya Dynamo afute. Maisha yatamwendea vibaya na atakuwa na ugumu wa maisha. Nakwambia ukweli bro. Haya.
Sema kuna mziki uchawi.
Sasa huyo jamaa sijui kama anatumia uchawi au anatumia nini sijui. In short ni kwamba hapigi picha na mtu ila atafeli maisha yake. Dynamo hapigi picha na mtu yote ila atafeli kimaisha.
Tunaona wengine anapiga nao picha basi bado anabaki kama Zuchu.
Oh, ni kama Zuchu sasa hivi Zuchu ataporomoka sio muda mrefu. Ataporomoka. Umeona?
Wale kina Baba Levo anapiga nao picha.
Si wako pale pale yale si mtu si alisema anataka kumzalia siku moja. Huyu ujiulize mpaka mtu anafikia toa, yani mtu anapiga naye picha anajikuta anaropoka vitu ambavyo hakutegemea hata mwenyewe kuvisema. Kwa sababu sidhani kama alitamani kusema neno hilo. Kwa sababu tu alipiga naye picha anajikuta na hata akili inamruka, anaropoka vitu ambavyo hajui ameropoka nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Inakuwa ni nini? Umegusia mpaka swala la Raila kukosa, unahusianisha tu na ile la kupiga picha. Tunakumbuka Harmonize ameshawahi kuongea maneno ya nipe mkono tushindane.
Umeona? Harmonize hakutoa mkono. Harmonize alikataa kutoa mkono. Angempa mkono Harmonize asingefaulu. Harmonize pia ni mjanja kwa sababu babake ni mcha Mungu. Harmonize hatumii uchawi ila babake ni mcha Mungu na akamwambia mwanangu usimpe mkono huyo. Hakumpa mkono. Harmonize akasema ngoja nipambane. Harmonize akaingia vitani. Ha. Wewe mimi Harmonize namkubali sana. Harmonize popote ulipo wewe ndio mwamba bana. Harmonize namkubali sana wallahi, yuko vizuri sana Harmonize. Ni mwanamuziki wallahi, anaimba vizuri mashallah. Alafu anaimba muziki anavyotaka. Yaani anaitumia sauti yake, ana uwezo wa kuitumia sauti yake kuimba nyimbo ya aina yote anavyotaka. Haji bila kutumia nguvu. Harmonize anajua kuimba. Harmonize ni msanii ambaye akiimba nyimbo zake zinatoa huzuni. Kama una huzuni wote unaondoka. Huyo ndo Harmonize. Yeah, huyo ndo Harmonize brother.
Okay, huyu Diamond amesema huyu kuna watu wanalilia kabisa mshirika, anakuambia sisi bila Diamond hatuwezi. Mimi kuna mwingine anasema
Hao wanapangwa bwana. Hao wanapangwa, hakuna mtu analia. Hao wanapangwa. Unasikia? Uone alienda Morogoro kuna kibinti kilikuwa kimeshapangwa.
Kwamba akifika pale Dynamo jifanye kupita kwenye miguu hivi uanze kumlilia, oh, Dynamo, Dynamo, naye anakumbatia. Ni vitu vinapangwa, sio kwamba ni wewe ile mibounce ile wewe, maana kulindwa nini? Maana kulindwa si mtu ili asikusogelee. Ili mtu asipenye Kufika kwako.
kufika kwako.
Je, wana uhakika gani kama yule binti aliyekuja alikuwa ni mwema kwake? Kama alikuwa na kitu cha kumdhuru? Ina maana ni mtu ashapangwa. Ni mtu ashapangwa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia bro, tuwe makini na Dynamo, ni muongo sana.
Wengine wanasema wanatamani mpaka kubeba dhambi zake kwa sababu anawasaidia sana.
Au ndio mapunga, ukiasiga mapunga ndio hayo. Mapunga ambayo yamekosa mwelekeo kwa sababu ni mapunga ameshaona sisi hatuna thamani yote hata kwa Mungu, bora hapa hapa duniani. Na Mungu atawadhalilisha kwa maneno hayo. Wallahi, Mungu ana adhabu kali sana. Yaani mimi ningekuwa Dynamo ningemfukuza huyu. Ningemwambia sitaki karibu na wewe. Make balaa litakalokuja linawafaa wote. Yaani kile wallahi da subhanallah. Astaghfirullah alazim. Tuachane na hizo story. Sitaki. Nimemind sana. Da.
Kwamba nawasaidia sana.
Mipunga ni punga punga. Punga zee lile lile. Punga lirefu, punga lenye mwili, punga lenye yani ah. Subhanallah.
Nasikitika.
Ndio maana unakuta watu wengine wanakimbiwa na wake zao kwa sababu ni mapunga. Ukiona mtu anakimbiwa na mke jua ni punga. Mke anakaa tu na si hataki kusema kwa nini nimeondoka. Wewe unatamani kubeba dhambi za mwanaume mwenzio, anakulala.
Kwamba anawasaidia labda kifedha.
Kwani we, Mungu anakusaidia kupumua, unaona, unasikia, unatembea, una afya mpaka sasa hivi uumwi. Ukiumwa unatibika, unapona. Mungu anakusaidia mara ngapi? Mbona hujajitolea kuwa mcha Mungu na ukafanya ibada muda wote uwe kanisani au msikitini? Na kwamba ni mapunga.
Amewasaidia sana umaskini labda.
Dynamo ana msaada gani kumzidi Mungu? Huyo Dynamo ana msaada gani? Ikiwa kuna kitu nakipata kwa Dynamo ni Mungu alishapanga tayari kwamba nitakupa riziki lakini kupitia kwa mtu fulani. Wewe ulishapata hata shilingi kwa Dynamo?
Mimi hapana.
Kwa nini? Mungu hajapanga riziki yako ipite kule, si ndio? Na kama ipo siku utaenda kuichukua. Ni Mungu ndio mpangaji, sio Dynamo ndio mpangaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anapanga everything, ndio kila kitu ndio mpangaji. Riziki zako utazipata kwa fulani. Kwa ile ni riziki yako umepata, mshukuru Allah, alhamdulillah ya Rabbi nimepata ile riziki umenipa. Sio kumshukuru Dynamo. Mwanadamu anatakiwa umshukuru, lakini sio umshukuru mpaka ufikie tu ukapituka mipaka, ukaona yeye ni zaidi ya Mungu.
Msanii wako namba 1 kwa sasa Tanzania?
Tanzania ni Harmonize.
Kipi kikubwa anachokuvutia mpaka unasema hapa?
Nasema anaimba vizuri. Harmonize anaimba vizuri bro. Harmonize anaimba vizuri. Ana nyimbo nzuri, ana maisha mazuri, ana mke mzuri, ana binti mzuri Paula. Kwa nini simpende? Paula yuko kwa Harmonize. Na Paula ni mrembo. Kwa nini simpende Harmonize?
Una ukaribu wote na Harmonize?
Sasa ni bila hata kwa karibu naye, mimi naongea ukweli. Hata sitaki hata ukaribu naye sitaki. Lakini nasema ukweli. Nasema ukweli uliosimama. Kama Magufuli anasema nitasema ukweli. Huu ndio ukweli. Magufuli amekufa akiwa ni mkweli. Na mimi ni mkweli. Sasa
kwamba wewe unaongea tu fact, sio kwamba labda kuna ukaribu fulani unatengeneza upate pale.
Sizungumzi kwa sababu ya ukaribu. Mimi mwenyewe maisha yangu ya Harmonize anajua na maisha gani. Huyo Dynamo mwenyewe anajua mimi na maisha gani. Sizungumzi kwa sababu ya kupata kusitiri nini. No. Nazungumza ukweli, Watanzania wajue ukweli na watu wengi wa Scotland kina Mama Mia wanaojua ukweli. Wakina Mama Mia watafikisha salamu. Umeona Scotland. Mama Mia fikisha salamu huko Scotland. Anajua Mama Mia Harmonize nani. Na namwambia Mama Mia, uambie watu wa Scotland, mwanamuziki namba 1 ni Harmonize.
Wanamjua hao watu?
Wanamjua vizuri sana.
Nje ya nchi Harmonize anajulikana sana.
Mama, hakuna mwenye mashabiki wazungu